Inaweza kuwa taarifa za kusikitisha sana kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, mahususi kabisa wale wa Simba. Hii ni mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walisafiri kuelekea Nigeria na tayari wako kwa mchezo ambao unapigwa hii leo, na ilitoka taarifa kuhusiana na mchezo huo kutokuoneshwa live. Wamekataa Plateau United ambao ni wenyeji wa mchezo, na pambano hilo halitaoneshwa kama ambavyo taarifa za awali zilikuwa zikitueleza kwamba mchezo huo ungeoneshwa live moja kwa moja. Sasa mara baada ya pita pita zangu kama ilivyo ada kukutafutia taarifa wewe, nikapita kwenye mitandao ya kijamii na taarifa ya kusikitisha ni kuhusiana na Plateau United wamekataa mchezo huo ambao unachezwa hii leo saa 12 za jioni kati yao na Simba ambao wenyeji ni Plateau United kutoka pale Nigeria usioneshwe live. Licha ya juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa, lakini bado hawa jamaa wanaanongwa sana yani, ya? Mchezo umekataa ama umekataa usioneshwe live licha ya juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa. Ujue secretariat na uongozi mzima wa Simba upo Nigeria, mpaka Mohamed Dewji mwenyewe amesafiri na tayari ameungana nao. Sasa inaelezwa licha ya juhudi zote ambazo wamezifanya kwa maana ya Simba, ama namnukuu hapa Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba, anasema licha ya juhudi zetu zote ambazo tumezifanya kushirikiana na mshiriki wetu Azam TV, Plateau United wamekataa mechi kurushwa live na tunaomba radhi kwa mashabiki wetu popote walipo. Hata hivyo pia bado tunapigania hili mechi iweze kuoneshwa live. Barbara Gonzalez ndiye ambaye alizungumza haya, lakini baada ya hapo nikawa na tazamia kwa maana kuangalia kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya sababu ambayo imesababisha mchezo huu wakatae kuoneshwa live. Nadhani ni hakuna sababu ya msingi sana ya kutokuonesha mchezo huu live, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa pia ni kimeweza kuwa kama disappointment kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa imani yetu kubwa ni kushuhudia ama watu walikuwa wanataka kushuhudia mchezo huo live kupitia Azam kama ambavyo taarifa ilitufikia hapo awali, lakini mwisho wa siku taarifa zinazotufikia ndio hizi ambazo nimekujuza ama ninazokujuza, na si njema ama nzuri sana, na kwa kiasi kikubwa mambo yamekuwa tofauti sana, kwa sababu umesikia ama umeona kauli ya Barbara Gonzalez na ikieleza kwa maana yeye ni kiongozi mkuu ambaye kutoa taarifa sio taarifa yenye wasiwasi. Lakini mara baada ya hapo ilibidi pia nitafute kauli ya balozi wa Tanzania nchini Nigeria, namzungumzia Daktari Benson Bana ambaye yuko pale, naye pia alizungumza ama aliweka wazi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi, na taarifa inasema kwa masikitiko makubwa tunawajulisha wanasimba na Watanzania wote kwamba mchezo wetu wa hii leo dhidi ya Plateau United hautaonyeshwa mbashara mara baada ya wenyeji wetu Plateau kuzuia matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo, na wakaandika nguvu moja. Sasa kauli ya Daktari Benson Bana utaisikia hapa wakati akizungumza kuhusiana na juhudi ambazo wamezichukua na kuzifanya kama wenyeji, kwa maana ya ambao wamewapokea Simba. Yeye ni balozi wa Tanzania pale nchini Nigeria, na hivyo akiweka bayana kuhusiana na uhalisia na kile ambacho huenda kingekuwa sehemu mojawapo pia ya pambano hilo. Watanzania wengi wana hamu na kiu ya kuishuhudia timu yao ikiwakilisha kunako michuano ya kimataifa, na hili limeshindikana kwa maana ya juhudi zote zinazoonyeshwa kwamba zimechukuliwa mpaka wanaamua kuitoa hii taarifa, manake hili limekwama na kufikia mwisho kabisa, na huenda ni jambo ambalo tayari confirmed kwamba mchezo huu hautooneshwa. Ni masikitiko na sio taarifa nzuri sana kwa wanasimba ambao wapo Tanzania na hakuna aliyesafiri kuelekea Nigeria, na hivyo wengi wao walitamani kuweza kushuhudia burudani hiyo na mchezo huo pia kupitia Azam TV ambayo awali ilitangazwa kwamba ingeonyeshwa kupitia Azam Sport HD, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa tofauti kabisa, na hii inaweza kuwa ni jambo mojawapo pia ambalo likasababisha kutokuelewana, mivutano ya hapa na pale. Inawezekana anazo sababu, lakini zikawa sio za msingi kwa wana Simba na mashabiki ambao wanatamani kuweza kuishuhudia timu yao kwa kiasi kikubwa ikicheza kunako mchezo huo. Simba wamefanya mazoezi yao ya mwisho ama kazi pia ya maandalizi ya kikosi chao cha mwisho kwa maana ya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo, na kwa kiasi kikubwa wakiwa wako tayari, kwa mujibu wa kocha akisema hatuna taarifa kuhusu wao, lakini mwanzo tunaanza na kuimarisha eneo la ulinzi na kuangalia uimara na udhaifu wao upo eneo gani. Baada ya hapo tutaangalia cha kufanya. Hiyo ni kauli ya kocha Sven Vandenbroeck kuelekea kwenye mchezo wa Toto, anazungumzia Champions League dhidi ya Plateau United ambao unapigwa saa 12 za jioni. Sasa kuzuiwa kwa matangazo hayo nadhani kinaweza kuathiri mchezo huo kwa kiasi gani, au itakuwa inawaathiri tu mashabiki? Sasa natamani kusoma baadhi ya maoni ya wadau wachache mara baada ya kuiona taarifa hii. Wengi wao wameandikaje? Rapid anasema sisi hatuelewi ase wanaleta mambo gani wachawi hawa. Lakini huyu mwingine anaitwa Hafidh Breeze anasema wanataka kuwapiga au. Jumaa Jasmine anasema tunawapiga tu hata wafanye nini, Simba nguvu moja. Hiyo spirit ndio ambayo inatakiwa. Achimiko anasema kwani inaruhusiwa timu mwenyeji kuzuia kutazama kurusha matangazo mubashara? Mapunda Seva anasema da, wana mambo ya kizamani kweli. Plateau da itawapiga tu. Mjukuu wa Adamu anasema Afrika aliyeturoga kafa. Helen Elias anasema wanataka kuficha nini? Lakini The Great anasema let beat them in dark, a real lion never fear even darkness. Lakini Ana Martinez Zone anasema tunaombea sana, Mungu yupo pamoja nanyi, vumilieni, mcheze kwa bidii sana, mlete ushindi au nao hawatakuja, kwani nini kunyanyasa wenzao. Haya ndio maneno ambayo mashabiki naona wanayaandika na kwa kiasi kikubwa wakionekana kukerwa na hii hali ambayo imeweza kuchukua nafasi. Naomba tuchukue fursa hii kumsikiliza Daktari Benson Bana ambaye yeye ni balozi wa Tanzania pale nchini Nigeria, akieleza juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa. Daktari Benson Bana, karibu.
Mimi nafikiri dhamira ilikuwa njema, nia ilikuwa njema. Tangu jana tumeongea na uongozi wa Azam, tumejaribu kutafuta makampuni mbalimbali yanayoweza kuonyesha mchezo huu live kwa wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, tukiamini kwamba Simba sio klabu tu. Sasa akiwa Nigeria hapa ni mwakilishi wa taifa letu, lakini juhudi zote zilizofanyika zimegonga mwamba kwa kufuata taratibu za wenyeji wetu. Bahati nzuri hawakuridhia mchezo huu uonyeshwe live na hatuna la kufanya, lakini kwa niaba ya maafisa wa ubalozi wa Tanzania kituo cha Abuja, tunaomba Watanzania wawe wavumilivu na waendelee kama ilivyo kawaida yetu kuomba dua na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwamba mchezo wetu uwe mzuri, tuipatie ushindi taifa letu, Simba washinde, waibuke kidedea, na wakishafanya hivyo tunaamini kwamba ni ushindi kwa Watanzania wote, ni ushindi kwa taifa letu, na sisi tunavyoamini mwaka 2020 ni mwaka wa ushindi.